Come on.
Siamini nini inaendelea hapa.
Babe, there's nothing going on here.
Hmm?
Anyway,
She just came to visit.
Mom, uniform nini hizi ziko hata in my own house.
I don't have any explanation to you.
Come on, babe.
Remember, I pay this
It's not what you're
Kwa nyumba
house rent.
supposing.
yangu. Hizi ni nini hizi?
I pay this house rent.
Wait, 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 wait,
Come
Wrong with that?
wait.
on.
You have any problem with that? If you cannot take care of this man, I will do it for you.
Mom, boyfriend yangu.
Mom, CDs inafanya nini kwa floor?
You are my daughter. So you have...
Mom.
This is your daughter. This is huyu ni chali yake.
No, I have no any explanation to make to you, okay?
Yani hata amko hata yani hata uniform yani mom unatoka kazi direct.
No. Leave this one. Let me tell you. Let me tell you.
Direct kutoka job. Like mom.
Let me tell you something. You are my daughter, yeah? Na wewe hauna any una audacity ya kuwa unaniuliza.
Mom, sijakataa.
There's no way I can lose her because I do love her.
Who?
Lose who?
What?
The mom ama the other your
Umesema
The mom
girlfriend?
nini?
ama
Mm.
Inamaanisha I'm going to deal with you. You too.
But mom, you have to understand this.
Understand what exactly?
She's your daughter at all.
Na wakati ulikuja kwangu huku kumbuka ni my daughter. Naona ukiniongelesha ukumbuke mimi ni mama yako na ujue mimi ni police officer.
I know.
I can do anything.
So like and mom, do you
So unatereza hadi mtoto wako?
Yes.
know what? I'm ready for everything. Kama unaweza lala na mtu wangu, niko na right ya kuongea chenye nataka.
Really?
Nyumba ni yangu, nalipa rent. Unapata mtu na mamako kwa nyumba, like kwa kitanda yako. Kwani hamko na place ingine mnaweza chill?
Hi guys, hi family. Now, okay, first of all, thank you so much for praying for me. Yes, I've been ill, I've been sick, and I'm back. Okay, welcome. Like this video, subscribe if you haven't, and make sure you do comment like you always do. Yes, so nimekuwa mgonjwa but after kusikia hii story nilichangamka. This is a girl mwenye alinipigia akaniambia, Faustin, kuna venye nashuku there is something going on between my mom na chali yangu. Nikasema, ebu rudia, umesema your mom na chali yako? Akaniambia eh. Nikamuuliza, why do you think kuna kitu inaweza kuwa inaendelea? Huyu ni mama yako na huyu ni chali yako. Akaniambia, I've been seeing these red flags, najua kitu nasema, so mi nataka unisaidie, unaweza nisaidia aje? Nikamuuliza anieleze more about her mom. Akaniambia mamake ni polisi but anafanya kazi Nakuru, lakini most of the time anapigiwa simu anaambiwa gari ya mamake imeonekana kwake, na hiyo siku unapata she was not around, so anajiuliza mamake alienda kudu nini na yeye bila kuambiwa. Okay, Lilian ako na boyfriend mwenye wanaishi na yeye, but boyfriend wake anakaanga sana kwa nyumba, ni mtu wa indoors, maybe ana job ama akipata job anaenda na anarudi. So what I did is nilitafuta detective akatusaidia kupata GPS tracker yenye nilipea Lilian, akaenda akaeka kwa gari ya mamake, and tuka connect so we can see the location kwa simu zetu. Anytime mamake amesogea karibu inatuonyesha. So leo kukakaa hivi chini naona kuna alarm, kuangalia naona gari ya mama yake iko kwa location Lilian anaishi. So I had to call Lilian nimwambie what is going on, ama uko around? Akaniambia mi hata siko around, niko kazi, but I can come, because hajapewa communication yote ati mamake anaenda kwake, lakini anajua chali yake ako kwa nyumba. So Lilian is here. Lilian, sogea tu karibu. Ni aje?
Sana.
Okay, so first of all, tell these people, unaitwa nani? Although nimewambia unaitwa Lilian ama Lily, na unafanya nini?
Okay, hello guys. Mi ndo naitwa Lilian, ndo nilikuwa na issues mimi na boyfriend yangu, alafu nikaamua kutafuta Faustin, nikamuelezea cause ni kitu imekuwa ikiniuma na nimekuwa nikiona something fishy inaendelea. So nikasema kuliko niumie peke yangu, acha nifanye nini, nitafute mtu at least ani advice. That's why alikuja na hiyo nini ya kutafuta GPS, alafu aka nini. So when leo nilikuwa job, alinicall and that's why niko hapa.
Yes. So mimi I saw that is the only way, sababu kama mamake ako na gari, it could be easy tukiweka track kwa ile gari juu ndo anatumia kwenda popote. So anytime ameenda kwa Lilian bila Lilian kujua, sisi tutajua. Yes. And Lilian, Ukiangalia tracker inaonyesha, acha nikuonyeshe, tuingie kwa hii application.
Yes.
Ya, tukiangalia tracker inaonyesha, si ulisema hii ndo nini ile the nearest nini? Yeah.
Yeah, like hata hapo inaonyesha.
Tracker inaonyesha, unaona mali inawakia?
Yeah, sure.
Inawakia.
'Cause mostly nikiitisha cab kwangu inaletanga the same same nini location.
Yes.
Yes.
So, do you think your mom ako kwako ama ako sehemu ingine?
I don't think so 'cause nilikuwa nimeongea na madhe before nitoke niende job, akaniambia ako job na haoni akikuja hivi soon. So like sielewi.
How often does your mom visit from Nakuru to Nairobi?
Mama anakujanga once once juu anakuanga very busy job. Mimi like a month naweza muona once ama twice. That's me. Yeah.
So uliniambia chali yako ananga kazi?
No, boyfriend yangu ananga job. Mi mostly mi ndo na work, namfanyia everything and that's all. So nimekuwa nikiget madhi ako around. Nikimcall ananishow yuko around, so like nashindwa kuelewa what's happening, like what's really happening. Nikiuliza boy wangu, yeye anasema hajaona madhi. So sielewi.
Do you think your boyfriend can go to that extent? Your own mother?
Okay, siko sure but kuna zile doubts niko nazo. 'Cause madhi kuna ile amekuwa akimcall late hours. Unapata sometimes anashika, saa zingine anakosa kushika. Nikimuuliza the reason is but why mama anamcall na hajanicall, ananiambia eti hakuna. So like sielewi kabisa mbona mama ampigie yeye instead of mimi kunicall, like I personal. Mimi kama msichana wake, like sielewi mbona ako close sana na boy wangu to some extent mnaongea hadi saa 9 ya usiku. Nikimuuliza yeye anasema hakuna kitu ya maana walikuwa wanaongea, so mi nimeshindwa kuelewa.
Huh. Okay guys, so me the first time nilipigiwa hii call, first of all, sikuamini because it's something yenye haikai ukweli. Yeah, and it has never happened. But we are going to find out the truth. Now, let me ask you this question before hata tuende kwa nyumba, because tumeangalia kwa gari hawako. So maybe wanaweza kuwa kwa nyumba. Are you ready to put your mom on camera if things will go the way una doubt?
Okay, yeah, why not? Mi niko ready nayo 'cause imekuwa ikinisumbua, so like I'm just ready.
That is your mom.
Yeah, I know she is my mom, but kuna vitu zingine pia zikihappen hufika mahali inauma, it hurts. So yeah, I'm ready to do anything.
Okay, so guys, for me it's all about kujua ukweli. Yeah, it's better ujue ukweli hata itakuuma. Ndo uishi in peace. Si ndio? Other than kukuwa na zile doubts zenye unaweza kuwa nazo milele na zitakuumiza zaidi. Okay? So guys, tumesha confirm kwa gari, they are not there. So location imebaki ni kwa nyumba. I want us to go slowly by slowly. Sijui tutaifanya aje. I think tutaingia tu. So tukiingia, maybe the position yenye watakuwa wamekaa ama the dressing code will tell. Juu maybe tunaweza ingia na tupate hawafanyi anything. Unaona? Inaweza kuwa ngumu kumaccuse.
No, okay, hata kama wafanyi anything, why should mom akuje kwangu? Hajaniambia anakam, aliniambia akuji soon. So haitakuwa ina make sense hata kama wafanyi anything. Mbona akuje time siko na hajaniambia, aliniambia akuje. So yeah.
Hakuna business ingine maybe your mama anaweza kuwa anafanya na chali yako.
So maybe kama iko nitajua leo.
So guys, tunaenda kujua leo kama iko. Kama hakuna, mom, we are very sorry for doing this. Okay? So mi na my cameraman, I think tutaenda tu tuingie. Ni kwako, tupeleke.
Haya, ni sawa basi.
Sawa.
Haya.
So guys, we are actually outside Lilian's house. Pale ndo naishi na according to GPS tracker imeonyeshana Mama Lilian ako hapa. I don't believe until I see kama ni kweli ako hapa. Lilian, for the last time nauliza, are you ready? Should we do this ama tuache?
No, I'm ready for this. Like, I just wanna be nikuwe sure hata kama itaniuma, niko tu sawa nayo. It's better uumwe na ukweli kuliko ukange ukijua, no.
Nice. So guys, without wasting time, twende. Go fast.
It's about to go down. Come.
Mom,
What?
ni nini inaendelea hapa?
Gani?
Huyu ni wewe ama ni mtu tofauti?
Una mamako?
Come on. There's nothing going on.
Why are you recording? Kwani umekuja na recording?
Yeah, like huyu ndo mom, like see, like I'm even confused.
And
Come on.
Siamini nini inaendelea hapa?
Babe, there's nothing going on here.
Hmm?
anyway,
She just came to visit.
Mom, uniform nini hizi ziko hata in my own house.
I don't have any explanation to you. What?
Come on, babe.
Remember, I pay this
It's not what you're
Kwa nyumba
house rent.
thinking.
yangu. Hizi ni nini hizi?
I pay this house rent.
Wait, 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 wait,
Come
What's wrong with that?
wait.
on.
You have any problem with that? If you cannot take care of this man, I will do it for you.
Mom, boyfriend yangu.
Okay?
Yani hata you can't even respect me.
Tell her the truth.
Come on, babe. It's not what you're thinking.
Ah, ah, don't babe me, like usinibabe.
It's not like that. It's not like that.
Usinibabe tafadhali.
She just came to visit.
Yes.
Visit.
Yes.
Hizi ni nini? Visit gani mnatum hadi kwa kitanda?
Can you just shut up and listen?
Yani
Mom, CD zinafanya nini kwa floor?
You are my daughter. So you have...
mom.
This is your daughter. This is huyu ni chali yake.
No, I have no any explanation to make to you, okay?
Yani hata amku hata yani hata uniform yani mom unatoka kazi direct.
No. Leave this one. Let me tell you.
Direct kutoka job. Like mom.
Let me tell you something. You are my daughter, yeah? Na wewe hauna any una audacity ya kuwa unaniuliza.
Mom, sijakataa.
Remember, I pay this house rent, okay?
So like uko tu sawa nayo kukuwa na mtu wangu. Boyfriend yangu.
Yeah, no problem. As
No,
Babe,
long as you are not
usinishike.
babe, come on.
treating him right.
Don't babe me.
Come on, come on. Let me explain this. I can explain it all.
Nini una explain hapa?
I can explain it all.
Una explain hapa
Okay,
Just give
sioni like
guys, do this, eh?
me a chance.
nimekupata uko ready.
Where are my car keys? Do this.
Just give me a chance.
When you are done with this mess,
Ah, mother. Mom, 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 kiasi.
Mom!
make sure you give me a call. No, I have no explanation to make to you, okay?
Mom!
Mom.
Like serious mom?
Excuse me. Excuse me.
Haya.
Yes, yeah.
Uko na anything ya kunielezea after nimekupata? Like
Okay, calm down. Calm down.
Ni aje bro?
Come on, calm down, calm down.
nyumba yangu like surely.
I'll explain it all. I'll explain it all.
Una explain nini?
I'll just explain it all. Give me time. Give me time.
Nini like nini unafa like wewe sasa hivi kwa nyumba yangu.
I'm gonna explain. I'll tell you how it started and how it came to this point, and I hope you'll understand me.
Nyumba ni yangu. Wewe na madhe kwa bed mlikuwa mnafanya nini? Like
I've told you, give me time.
so all this time or a while kukuuliza madhe anakuwa amekupigia simu saa 7 saa 8 unaniambia nothing.
That time she was just knowing how we are doing.
Hakuna kitu serious imekuwa ikihappen. So mmekuwa mkidate behind my back.
No,
Bro,
Mmekuwa
it has not happened. It has not happened.
una date mama ya girlfriend yako?
No, it's not like that. You're just exaggerating everything.
What is it like basi? CD zinapatikana hadi chini.
like hata ilikuwa ameweka kwa meza, kwa table yangu yenyewe like mimi hata sijui nikwambie nini. Sijui hii naweza kuambia nini.
But then come.
Nimekutrust, nimekuwa nikikuuliza unaniambia nothing is happening between you two. Saizi mimi napigiwa simu niko kazi, kukuja naambiwa eti oh nini nini nini, like ina make sense kweli? Hmm? Inanimekia sense kabisa.
Okay, okay.
Mimi like
Look at this. Your mother came in.
and then
I had not invited her. She just came over.
alafu what happened?
Then I usually don't, I really don't know how to explain it all.
No, like what happened?
It's just a situation.
Okay bro, situation ona hiyo ni CD imefunguliwa iko hapo chini.
Situation.
How can you explain that?
That's why I'm saying it's just a situation.
Then
Huyo ni mama yake.
Hmm?
to make things worse, nimekuwa nikipata calls na maneiba akiniambia madhe amekuwa akikuja nikiwa si uko around, so which means hii ni kitu mlianza mapema, nimekuwa ikiendelea, right?
Of course, it's the mother. No.
No.
It just happened today.
So this is the first time. So me admit.
Like, I'm not admitting, but then, like, it's a situation that just happened today.
Young man, this is crazy man.
That is it.
Una cheat dem na mama yake.
Situation that happened today.
Situation imehappen leo.
It's just today.
Mimi nikiwa kazi nimekuwa nikipata calls as vile nimekuambia madhe amekuwa akikuja home, nini imekuwa ikiendelea?
Come on.
Kama saa hizi nimekuja na nikawampata, ni nini zingine hizo zimekuwa zikiendelea? Like si yuko madhe anakuja no, ushiniambia mama anakujanga home time si yuko?
I think, no.
Aya, nikikuuliza about story na late calls, mbona nipigi? Unaniambianga nini?
But then you see, it's the first time she came when you are not around.
No, like
And I wasn't expecting her.
So hizo zingine na hambi yangu ni rumors za neighbors. Hiyo inakuanga imagination ya gari ya madhe imeonekana hapo nje yani mtu mkubwa anaweza kuwa wazimu ainue simu anipigie madhe ako around na huko.
Maybe they were just giving you information. No, no, come on. They were just
Lilian, how old are you?
Mimi niko 22.
Mama yako ako how old?
Mama ako 38.
Bro. Okay. Sielewi. Explain to us. Unafanya nini kwa nyumba ya kwako na mama ya dem na msichana mwenyewe hadi hayuko?
okay. She left to work. After leaving to work, so me, I didn't know whether her mother was coming in. So me was just relaxing here. Then her mother came in.
Her mother came in.
Yes.
Na kuna CD kwa floor. What about that?
What about this? Okay, like I can explain it to her.
So umemaliza kushughulikia mama yake.
Huh?
Like
No,
So ukimaliza kushughulikia mama
yo,
no, it's not like that.
yake you also.
like unajisikia kweli?
It's not like that.
Like are you listening to yourself? Unajisikiza? Unataka kuniexplainia? Like nini? Si, like hata siwezi hata kubali kusikiliza any explanation kutoka kwako. Vitu nimepata CD kwa table nini, madhe uniform nini whatever. Sijui, like I don't know mimi like no, ingekuwa ni situation yako, imagine it's you.
Okay, Lilian, calm down, sawa? Chill kwanza.
So like niko na right ya kuongea chenye nataka. Nyumba ni yangu, nalipa rent. Unapata mtu na mamako kwa nyumba, like kwa kitanda yako. Kwani hamko na place ingine mnaweza chill? Na mpata mmeshikana huku kwa kitanda.
Mamako ni police officer?
My mom is a police.
And that is why I'm told you that I'm going to explain everything to her.
Bro.
Come on. That is it.
What do you have to explain?
Yani madhi anatoka Nax.
I can explain how it happened.
No, madhi anatoka Nax, huwezi hata niambia mama wako around. Like until nikanini mimi ikabidi nimenini nimekam ndio nikuje kuconfirm like what's happening.
Naona mama, mom.
You see, hakuwa ameniambia tena kuja.
Late calls nini?
Mi nilikuwa nimekaa hapa then akakame in.
Hakuwa amekwambia. Hakuwa amekwambia na mnaongeanga hata late hours.
Hakuwa ameniambia.
Nikikuuliza hakuna kitu unaniambia.
But then there was nothing that we were communicating. It's just mother-in-law and son-in-law.
Nothing late hours.
Mother in law.
Yeah.
My own mom, your mother in law.
Okay, like, but then is there anything wrong with your mother calling me anytime?
Saa 9 ya usiku. Aya, mbona mimi?
I think you told me I'm her son.
No, ushaiona madhi akiwa amenipigia pasi saa 4 simu yangu.
Maybe it's something that you had agreed in your family, but then she usually calls me. Me, I don't know why.
So ako na right ya kukucall hiyo time na uko sawa nayo.
I'm not saying so.
Kwani chali yako ana kazi? Uko na job?
I was doing a job, but then right now it's not working that much.
Yeye ndo analipa rent. Na uko na guts za ku cheat na mama yake.
Of course, you and I, but then,
Mom.
Sorry, nimechukua simu yenye si yangu. Excuse me, where's my phone?
Mom kiasi si before
Like
come on.
uende.
mom.
What is it? Are you still on it?
So hata I'm still on it.
Make sure, nani, make sure upost hii kitu mahali. I see you are busy recording. Make sure haupost hii kitu mahali
Na
Mom, niko na swali moja.
or else.
mama, acha nikwambie, iko mimi hata mimi mwenyewe ndo nimesema irekodiwe cause like umekuwa ukikuja home.
So
Amwezi niambia na hata huwezi nipigia simu late hours.
are you trying to betray your mom? Remember, I'm your mom.
I'm not, mama, I'm not even betraying you. You are the one who is betraying your daughter.
Nani amebetray mwingine?
Really? It's my mom.
Damn, ushaiona, ushaishuku your mom like hizi vitu nini zinaweza happen?
Nilikuja like sijawahi kuwa na ile imagination madhi anaweza do shit kama hii.
Ona mom, niko na tu na swali moja.
Like
Niko tu na swali moja.
sijawahi ile ya kabisa kabisa sijawahi. But hizi late calls nini zimekuwa zikinifanya hadi nimeanza kushuku.
Mom, is this your daughter? Your real daughter wa kuzaa?
So what are you going to do about it?
What am I going to do about it?
Of course.
Mimi siwezi endelea kudate mtu mshalala na bed, kwa bed yangu, mshalala pamoja, so mimi I'm out.
And really?
Yeah.
Yeah, you are supposed to. Ni sawa, haina shida, hamna tatizo.
So
Do you think it's right chenye umefanya?
Siwezi kukujibu hiyo. This is family issue na tutaitatua baadaye.
family issue. Family issue.
Yes.
Kutatua mtatatua wewe na acha like na the so called my boyfriend.
But then, babe, you can't just live like that.
Don't babe me.
Yeah.
Just call me by my name. Call me Lily.
You can't just live like that.
Don't call me babe.
Ulikuwa unapenda udem kweli?
Come on.
I do love her.
So ulikuwa na yeye sababu ya mama yake ama ulikuwa unampenda ya ukweli?
I do love her.
No.
That is the truth.
Usiseme hivyo mbele yangu.
Then if you loved her, ulikuwa unadu nini na mama yake please? Huyu ni mama yake hadi unajua ama unajua?
I know.
You knew.
Najua ni mamake.
Nice. Mom, this is your daughter.
And so
Yani mom, inafika mahali, no mom, inafika mahali hadi naanza kushuku kama wewe ni mamangu mzazi.
wakati wewe huwezi tunza huyu chali, nitakusaidia kutunza.
Like so umeamua kunitunzia. Umeamua kunitunzia boyfriend.
And then unajua
Na uko sawa nayo, like uko tu sawa nayo. Basi kama unaweza chukua mtu wangu, like mom, nini huwezi fanya?
ni vile mnakuanga na issues each time and then unaelewa?
Like so issues zetu juu sasa and then
So ali complain, unaelewa? So kukuja hapa kuna venye nilipata situation sio venye nilikuwa nafikiria, unaelewa? So anyway, sina explanation
so the situation ikafika to some extent mkaamua kufanya chenye mmefanya, like
Umelala na mama ya ude mara ngapi?
So what, usijibu hiyo.
It's
So what are you going to do about it? Na wewe nimesema hizi picha hakuna mahali zinaenda, tafadhali.
no, like no, eti asijibu hiyo.
Yes, asijibu.
Asijibu hiyo. So mmekuwa hii ni kitu imekuwa ikiendelea, like see once, not twice, not thrice.
Yes. Yeye alikuambia nini?
Mimi ndo nimewambia.
Okay, first of all, madhe,
Ye amekuwa akikataa. Ye amekuwa akikataa na unampigia simu za late. Hiyo ndo ilifanya nikaanza kukushuku. Na doubts zangu hazikunidanganya. So, mi hata sijui mama.
mtoto wako anasema you spend most of the time na huyu jamaa ukikuja kwake. Alafu gari yako imekuwa ikionekana hapa sana. So that's why Lilian alinitafuta. Na leo after kujua gari yako iko hapa, tumekuja ajue ukweli.
So alikutafuta ndio ufanye.
Ajue ukweli.
Akishajua ukweli,
Akuwe wazi because okay.
akishakuwa wazi.
Mom.
Mom, it's really hurting me.
Yes.
Like to be honest, inaniuma.
Okay.
But it's better nikufe, like acha nivunjike roho nikuwe nahumia kwa roho yangu, lakini we mwenyewe nishajua. Wewe na boyfriend yangu kuna venye mmekuwa vitu zenyu mkinini, so mi sijui nikuachie yeye, like sijui, like mimi si no, like
Unaona ukiniongelesha, ukumbuke mimi ni mama yako na ujue mimi ni police officer.
I know.
I can do anything.
So like and mom, do you
So unatereza hadi mtoto wako?
Yes.
know what? I'm ready for everything. Kama unaweza lala na mtu wangu, siogopi kulose anything.
Really? Na yeye anasema nini?
I'm ready for everything.
Yeye anasema nini?
Wakiuliza unaweza muuliza pia wewe.
Come on, you people, you have to calm down. We have to solve this.
Uko na right ya kuongea. After all, like bado unaweza ongea.
Anything that has happened, it has happened. And the only way that you can do this is to solve it.
I'm not in for this. Like mimi sijui mtasolve na nani. Like mimi and you sijui.
So unapenda mama ama mtoto? Mother,
Boss, biashara yako hapa ni gani?
do you even love your daughter?
What's your intention here?
Mimi ndo nilimuita.
Afanye?
Si ni kwangu? Si niko na right ya kuita mtu yote kwangu?
So ulikuwa umepanga hii mambo iende viral?
Guys, look at this.
Kwenda viral?
Yes, ama nauliza.
Kuenda viral?
Na kuna zingine huku.
Wacha tu. Wacha iende. Like mom, like
Haitaenda, na ikienda I will disown you.
utafanya nini mom? I'm ready for everything.
So uko ready kudisown mtoto wako sababu ya mwanaume?
As I have told you mom, like I'm ready for everything.
Sababu yako hii kitu ikienda viral, I am going to disown you.
Mom, nimekwambia niko ready kwa kila kitu. I'm ready.
Really?
Kama
Madhe, kumbuka ni mtoto wako.
Na unajua, do you realize hii ni nyumba yangu?
unaweza lala na mtu wangu, mimi si like
I used to pay rent here.
nyumba vile sikuwa na kazi stable, but hata kama ulikuwa unanisaidia haimaanishi ukuje ulale na mtu wangu.
If you don't care that
Like
Okay. Ukiamua hivyo, you'll have to pack out, okay?
I pack out.
Madhe, madhe, madhe.
Yes.
I pack out.
You will.
Nitawaachia nyumba.
Yeah.
Nyumba naweza waachia.
Madhe all the way from Nax. Hakuna wanaume? Umeona tu kujia mzee wa mtoto wako.
Siwezi kukujibu hilo. Hiyo haikuhusu. Kwa hivyo sina explanation yote naweza kuweka kwako. Unaelewa?
Yani after all this, mimi hata nakaa hivi najiuliza kama wewe ni mamangu. Like, are you really, really my mom? All the way from Nax.
Una doubt kama niko mama, mimi ni mamako?
I doubt.
Okay.
'Cause sidhani like ni mzazi mgani anaweza fanyia mtoto wake hivi. Like mzazi mgani anaweza like mom.
Actually this was kinda
Ukiendelea hivi, naona ni kama nitakuwa violent on you.
Mom, nisha kujibu. I'm ready for everything. I'm really, really ready for everything. Like, yeah.
Niaje bro?
Okay.
Niko tu.
Nini inaendelea kwa akili yako sahi?
But then sasa mimi nikadhani hapa we have to talk about this.
Talk about what?
We have to talk about this. It has to be solved. Like, there's no way I can lose her because I do love her.
Who?
Lose who?
What?
The mom ama the other your
Umesema
The mom
girlfriend?
nini?
Mm.
ama hi.
Inamaanisha I'm going to deal with you. You too.
But mom, you have to understand this.
Understand what exactly?
She's your daughter at all.
Na wakati ulikuja kwangu huku kumbuka ni my daughter. Au kukumbuka hilo?
I didn't connect all that.
Okay.
Acha hizo. Ulijua yeye ni mama yake, huyu ni mtoto wake. Acha kusema huku connect. Bro, why are you doing this?
I was pushed to do it. There are reasons behind it that I can't put across.
By who?
My own reasons behind it.
Nani alikusukuma?
I've said I've got reasons behind it.
Sioni ikinimakia sense, by the way. I'm nimeki sense at all. At all, at all, at all. My mom, my boyfriend.
So utafanya?
Mom, siwezi kufanyia anything. But you know what?
Thank you.
Mimi na yeye, we are done. We are done. So it's better nyinyi wenyewe maybe mumuone mtaendelea kuwa pamoja ama ni nini, cause mimi
That's nice.
Lilian, first of all make decision ukikumbuka ni mama yako bado.
na nyinyi
She's still your mom.
no. She's my mom, ashalala na boyfriend yangu. So after all, hata kama ni mzazi pia anafaa ni respect. Si ile eti juu sasa you are my mom, you are ready to do anything. Kulala na mtu wangu so mbona ni share mtu na mamangu? For what purpose? For what reason?
You know what? I'm out of here.
Mom, mom, like serious?
Excuse me? Excuse me? Excuse me?
Bado unataka kujiexplain?
Of course, we have to fix this.
I'm really out.
But you know that I do love you.
I am really out.